Kuendelea. Tuombe. Mungu wetu mwaminifu, mfalme wa wafalme, uliopo na utakaye kuwepo, jina lako ni kuu, jina lako linaweza, jina lako ni utoshelevu kwetu. Sante Bwana kwa ajili ya neema yako tena, kwa Bwana tumeweza kuingia nyumbani mwako, neema yako tu Bwana. Angalia, tunahitaji neema hiyo tuweze kujifunza neno lako na tuweze kuelewa kwa wepesi. Sante Bwana kwa sababu wewe ni mwaminifu, maana umesema wewe ndiye utakayetufundisha, na tena umesema tunapokusanyika wawili au watatu, Mungu wetu utakuwa katikati yetu. Sante kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu awezaye kufundisha zaidi. Baba, tunajiachilia kwako, nami kama mwalimu nitakayesimama kwa zamu yangu, Bwana Yesu ninakualika, Roho Mtakatifu nakualika, mwalimu mwaminifu juu yangu, nisaidie Bwana kusema zaidi ya vile Mungu ambavyo unataka. Baba, ninasema asante, ni katika jina lako takatifu, amen. Haleluya, amen. Basi tunaendelea na kipindi chetu kizuri cha kujifunza maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani tunaona vizuri katika ubao. Juma la leo ni juma la 23 kwenye kitabu chetu cha maandiko. Somo linasema hivi: kufanikiwa katika mambo yote. Kufanikiwa katika mambo yote. Alafu maandiko ya somo yanatoka katika kitabu cha Yohana wa 3 sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3. Alafu mstari wa kukumbukwa ni Yohana wa 3 sura ya kwanza na mstari wa 2 ambao unasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Haleluya.
Amen.
Mambo makuu ya somo yako mawili. Jambo la kwanza linasema hivi, kama vile roho yako ifanikiwavyo, ambayo tunaipata katika Yohana wa 3 sura ya kwanza mstari wa 2. Na jambo la pili linasema hivi, kuwa na afya yako, tunapata katika Yohana hiyo hiyo sura ya kwanza mstari wa 2. Haleluya. Swali la kujadiliana ambalo tutakwenda kumalizia linasema hivi. Kwa hiyo unalishika lile swali la kujadiliana hata katika kujifunza kote tutakwenda kujadili. Bwana Yesu asifiwe. Linasema hivi, kwa nini tunatakiwa kuwa na afya njema? Kwa nini tunatakiwa na afya njema? Kuwa na afya njema. Kuna mahali hapa sijaweza kutapamalizia, lakini ili kuleta maana nzuri ni kwa nini tunatakiwa kuwa na afya njema. Haleluya. Amen. Hilo litakuwa swali letu, lakini baada ya kujifunza kwa nini tunatakiwa kuwa na afya njema, tunapofanya huduma, tunapofanya jambo hili na ile, kwa nini tunatakiwa kuwa na afya njema? Nadhani hata kama ningekuuliza sasa hivi kwa nini tunatakiwa kuwa na afya njema, nadhani majibu tayari unayo. Haleluya. Lakini kwa mujibu wa kitabu chetu au maandiko ambayo tutakwenda kujifunza leo, tutakwenda kuangalia kwa nini tunatakiwa kuwa na afya njema. Haleluya.
Amen.
Amen. Basi nishaomba, nitaendelea. Kweli kuu. Kweli kuu, sabani, kuna mahali hapa nimeacha, nimeanza tu somo. Kuna kweli kuu ambayo nimeiacha iko hapa juu, lakini ninaomba msamehe kwa sababu wakati wa kuandika nilikuwa nakimbizana na muda. Kwa hiyo kuna kweli kuu inasema hivi. Kweli kuu inasema hivi, kumjua Yesu Kristo na kumtumikia ndiyo mafanikio ya juu kabisa. Kumjua Yesu Kristo na kumtumikia ndiyo mafanikio ya juu kabisa. Hapo nimemisi, sikuwa nimenani, kumbe nimeacha, lakini ni hivyo. Kumjua Yesu Kristo na kumtumikia Ndiyo mafanikio yaliyo ya juu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona katika mambo yote tukishamjua Yesu Kristo na kumtumikia kisahihi, kuwa na afya njema, mafanikio mengine, vitu gani vingine nadhani vitakuja baada ya kumjua Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Halafu nitakwenda kusoma mstari wa kukumbuka. Mpenzi, naomba ufanikiwe. Naomba kwanza tufungue, utaandika tu, tufungue hiyo Yohana wa 3 sura ya kwanza mstari wa 2. Halafu huu mstari wa kukumbuka ni mimi napenda tuwe tunauimba kama watoto wanavyoweza kuimba mstari wa kukumbuka, na sisi pia tuimbe. Maana tunapoimba ndio tunakwenda kukalili. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tu kila mmoja afungue Yohana wa 3 sura ya kwanza mstari wa 2. Kila mmoja afungue Yohana wa 3 sura ya kwanza mstari wa 2. Halafu twende tuimbe huo mstari. Sawa? Amina. Tumeona, tumefika. Haya, kila mtu awimbe. 1, 2, 3. Mpenzi, naomba ufanikiwe
katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako.
Amina. Basi tusome kwa pamoja tukiwa tunajiamini tunasoma. Haleluya.
Amen.
Naomba tusome tena kwa sauti sasa.
Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiavyo.
Amen. Nadhani hata shule ya msingi watoto walikuwa wanasoma hivyo, wengine wanaenda mbele, wengine wanakuwa hivi hivyo katika kusoma wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa, yani kuwa askofu, kuwa mwangalizi. Askofu ni mwangalizi, kuwa mwangalizi wa makanisa yote yaliyopo katika lile eneo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kwa uaminifu wake ule na utumishi wake ule na kumpenda sana Mungu, ndio maana Yohana akamweka kuwa nani? Mwangalizi. Asababishe ile roho alionayo Gayo aambukize hata wale watumishi wengine wanaohudumia makanisa yale ya mahali pamoja pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Amen. Huo ulikuwa utamu. Anawaombea mafanikio kwa sababu Gayo alizidi kudumu katika kweli na mafundisho ya kitume. Yeye alizidi kuwa na mafanikio ya kiroho hasa katika eneo, katika kuenenda katika kweli. Huyu Gayo alizidi kuwa imara zaidi na watu wengi walizidi kumfahamu, walizidi kumpelekea mzee Yohana habari na maendeleo mazuri ya Gayo. Bwana Yesu asifiwe. Nimetangulia kusema tunamuona kuwa maombi ya mtumishi wa Mungu Yohana wakati yuko Efeso, nimetangulia kusema wakati yuko Efeso yalikuwa anaomba, anamuombea Gayo. Hapa mwalimu anasema hivi, maombi yalikuwa ya kinabii, akimuombea Gayo kuwa mpenzi, ninakuombea ufanikiwe, kwa sababu zile taarifa walizokuwa wanampelekea wale walikuwa wanahudumiwa, wanasema anaendelea vizuri katika huduma, anaendelea vizuri kumpenda Mungu, anaendelea vizuri kusimama na kuwafundisha watu. Zaidi ya yote akidumu katika mafundisho ya nani? Ya mitume. Alidumu kwenye mafundisho ya mitume kivipi? Mitume vile walivyokuwa wamemfundisha Yohana, mitume walivyokuwa wamemfundisha Gayo, mitume wakina nani? Wakina Yohana. Yohana alikuwa amemfundisha Gayo jinsi ya kuenenda na jinsi ya kuhubiri, jinsi ya kukaa na Mungu, jinsi ya kuendelea kudumu katika ushirika na Mungu. Vile vile naye aliendelea kudumu hivyo hivyo Gayo, na aliendelea kuwafundisha watumishi wa Mungu kule alikokuwa, aliendelea kuwafundisha wadumu katika mafundisho, hakukengeuka yale yaliyofundishwa na watumishi wake au wa mitume wale waliotangulia. Hakukengeuka, aliendelea kusimama na yale yaliyokwisha kufundishwa na akina Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wale walikuwa wanatoka, wale walikuwa wanahudumiwa, walikuwa wanatoka wanaenda wanamwambia Yohana, wanamwambia Gayo anaendelea vizuri. Wakiulizwa habari za Gayo, nyie Anaambia Gayo anaendelea vizuri katika imani, anaendelea kufundisha yale ambayo mmemfanya nini, mmemfundisha. Anadumu katika imani, anafundisha, yaani anaendelea kufundisha kwa ukarimu mkubwa, akiwaelekeza watu vizuri, akituelekeza vizuri yale ambayo mmemfundisha, yale aliyofundishwa na Yohana. Hapa mwalimu alisema hivi, walimpelekea zile habari kuwa Gayo anaendelea vizuri, anadumu katika imani, anadumu katika utumishi, na zaidi ya yote anadumu kwenye mafundisho ya nani? Ya mitume. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo furaha ya Yohana ilikuwa kubwa sana, kubwa sana, mpaka anamwandikia huu nabii, yaani anamwandikia haya maombi yake, anaandika kwa Gayo, anamwambia mpenzi, naomba ufanye nini? Ufanikiwe. Naomba ufanikiwe, naomba ufanikiwe, roho yako ifanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi hebu tuende tuone mtu aliyefanikiwa katika roho anakuwaje? Mtu aliyefanikiwa katika roho anakuwaje? Haleluya. Anasema hivi, imani kuongezeka mno juu ya Mungu na uweza wake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukifanikiwa katika roho, imani juu ya Mungu inakuwa iko juu. Yaani hata kama kuna kitu mbele yako au wamekuletea ugonjwa, wewe siku zote unaamini Mungu anaweza. Si unaamini uwezo wa Mungu? Mungu anaweza. Huna mashaka na kitu chochote, hata kiwe kigumu namna gani. Wewe huna mashaka, unajua Mungu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Hapo wewe umefanikiwa katika roho. Mungu anaweza. Mungu anafanya nini? Hamna jambo ambalo linaweza kukutoa kwenye ule mstari ambao umesimama na Mungu wako. Yaani wewe siku zote hakuna kitu ambacho kinafanya nini? Kinaweza kukutoa. Gumu la namna gani? Naambia Mungu anaweza. Hata hili bado Mungu anaweza. Hata hili naona nitavuka. Hata hili hamna mahali ambapo utajiona wewe ni mnyonge. Haleluya. Huyu ndiye mtu aliyefanikiwa rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, ufahamu, maarifa, hekima ya Mungu kuzidi kumjaa mtu, kuzidi katika maarifa juu ya kazi ya Mungu na kuzidi kujaa hekima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuanze na ufahamu. Anakuwa na ufahamu mkubwa juu ya kujua Mungu, ufahamu mkubwa. Mfano, neno la Mungu unaweza ukafundishwa. Sinafundisha hivi, naweza nikafundishwa kwa sehemu, lakini wewe huko uliko, kwa sababu una ufahamu wa Mungu, umefanikiwa rohoni, kuna vyumba vya ndani vina tafsiri pakubwa mno. Hata nikikusimamisha nimwambie Mama Teddy simama, nikikuuliza swali juu ya neno fulani la Mungu, utalifafanua kwenye ufahamu mkubwa mno, utaleta faida kwa watu wengi. Yaani utafafanua vizuri kiasi kwamba watu wote watasema lakini uko katika lile lile neno nilokuuliza. Haleluya. Utakuwa na ufahamu mkubwa juu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na lingine anasema ufahamu, maarifa, hekima, maarifa. Pia utakuwa na maarifa kwa ajili ya kazi ya Mungu makubwa, kwa sababu ndani yako umefanikiwa kiroho, umefanikiwa rohoni. Kwa hiyo kitu kidogo mtu anaweza kukuuliza, lakini wewe una maarifa makubwa juu ya Mungu. Haleluya. Kwa sababu ndani yako umefanikiwa, ndani yako unakubali kufundishwa, ndani yako unafundishika. Haleluya. Halafu kitu kingine kinasema hivi, Hekima kubwa kubwa mno juu ya kazi ya Mungu. Tunaona watu kwenye Biblia wengine waliomba wakasema mimi siwezi. Ukimwangalia Sulemani akasema mimi kweli Mungu umeniweka niweze kutawala hawa watu, lakini mimi ninaomba nisaidie, nipe hekima. Kipimo chake cha kwanza aliletewa wale wanawake wawili, ambaye mmoja alikuwa amefanya nini? Amelalia mtoto wake amekufa. Sasa kwani Sulemani alikuwepo kwenye kile chumba? Hakuwepo. Unaona? Na ile kesi ina utata mkubwa sana ukiangalia. Sasa wamemletea tena, ina utata na ni ya hatari, ina machungu ndani yake. Unawezaje kuamua hiyo kesi? Kwa vile alimwambia Mungu, nipe hekima ninapokuwa na hawa watu nijue jinsi ya kuweza kuwaamua. Kwa sababu ukiwa kiongozi ni ujue jinsi ya kuamua watu, jinsi ya kuwaongoza watu. Na unapowaongoza watu unawaamua wote, wanatoka wana amani. Hiyo ndiyo hekima. Na unaposema na mtu hata kama ametatizika namna gani, wako wawili wametatizika, yaani ukiwa umefanikiwa kiroho, uko na watu wawili wote tayari wametatizika, pale hekima ya Mungu na vile ulivyofanikiwa kiroho unaweza ukawasaidia na wote wakatoka wana amani, wote wakatoka wanasema afadhali, kama vile hawa wanawake wawili. Angalia walivyoleta yule mtoto mzima, wameleta na ile maiti mbele yao. Nani Suleiman anamwambia mimi mtoto wangu huyu, mtoto wangu huyu. Sasa huyu aliyekufa ni wa nani? Hajulikani. Na vitoto vyote bado ni vichanga. Huwezi ukasema hivi hichi kinamfanana huyu au hichi kinamfanana huyu, haiwezekani. Sasa pale hekima ya Mungu, pale Mungu ndipo alipothibitisha kuwa ni kweli Suleiman amemchagua na amempa kweli kuongoza wale watu. Haleluya. Unaona, aliposimama Suleiman akaambia sasa hapa nafanyaje? Mungu akampa hekima jinsi ya kuweza kufanya. Unaona, na alipoamua vile, uliona kilichotokea. Huyu akajulikana jinsi alivyo na huyu akajulikana jinsi alivyo. Ukiwa umefanikiwa kiroho, yaani unaweza ukamsaidia mtu akajijua jinsi alivyo. Umeona? Akajijua jinsi alivyo bila kumuumiza. Akajijua jinsi alivyo na akaondoka ana amani. Unaona wale watu waliondoka wana amani, na mwenye mtoto wa mama wa kweli akaonekana na yule asiyekuwa mama yake akaonekana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtu aliyefanikiwa nini? Rohoni. Haleluya. Kuzidi kuchukia dhambi. Mtu aliyefanikiwa rohoni anazidi kuchukia dhambi. Anapoiona dhambi anaichukia na anaidharau. Anaona hii siyo, anazidi kumpenda Mungu. Anaona ni, yani anaona kama vile akitenda ile dhambi kesho anakufa, anaenda wapi? Kwa hiyo lile alilolifanya lote kuanzia nyuma kule limekuwa bure. Kwa hiyo yani hawezi kabisa kutenda dhambi, hawezi kurudi nyuma. Yeye anasonga mbele, anaidharau dhambi, anaona yani anaifananisha. Ni mtume Paulo huyu Paulo alisema alifananisha kama nini? Mavi. Umeona? Umeona kitu ambacho ni cha ajabu, yani kibaya, hutamani hata kuona. Alifananisha hicho kitu. Kwa hiyo mtu aliyefanikiwa rohoni, habari ya dhambi hawezi, yani anadharau. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni ya nne, kudumu katika maombi. Aliyefanikiwa kiroho anadumu katika maombi, anadumu katika kumtafuta Mungu, ndipo anapoendelea kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya mafanikio yake anayapata katika kuomba. Halafu la mwisho anasema kusoma neno la Mungu na kudumu kuyatafakari maneno ya Mungu kuliko chochote katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Anasoma neno, halafu anaposoma neno analitafakari neno kuliko mambo yote yaliyopo duniani.
Tunasoma Samahani, tarudia. Fedha na mali, anasema fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi.
Amen. Fedha na mali,
Ni mali.
fedha ni mali ya Mungu, asema Bwana wa majeshi. Haleluya. Kwa hiyo kumbe si dhambi kutawala pesa, kuwa nayo. Si dhambi kuwa na mali. Umeona? Hiyo itakusaidia katika nini? Katika Injili. Haleluya. Aliona Torati, Kumbukumbu la Torati.
Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 12, Biblia inasema atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi yote ya mikono yako. Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hautakopa wewe.
Amen. Umeona? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haya yalikuwa ni maombi ya nani? Ya Yohana kwa mtumishi wa Mungu Gayo. Kwa hiyo ukifanikiwa rohoni na mwilini pia yatupasa tufanikiwe. Mungu anaweza kubariki, Mungu anaweza kufanya yote hayo. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kwenye hitimisho. Mungu alituokoa kutoka dhambini na utumwani mwa shetani kwa lengo la kudhirithi baraka zake za ajabu na utajiri wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu ametuokoa, ametutoa mbali. Lengo la Mungu tuzilisi baraka zake za ajabu na utajiri wake. Umeona? Baraka za rohoni na baraka za mwilini. Haleluya. Tukiwa tumebarikiwa rohoni, hata ile kuifanya kazi ya Mungu hatutaona shida. Umeona? Tumebarikiwa mwilini na vya mwilini tunavyo, kuvileta nyumbani mwa Mungu haitakuwa shida. Tutaleta kwa sababu gani? Tunataka kazi ya Mungu iende na kwa mtu mwingine, yaani injili iende na kwa mtu mwingine, aende naye ajue kuwa Mungu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu ametuokoa, ametuponya kutoka mbali, ametutoa kwenye utumwa wa shetani, ametutoa kwenye kuamini miungu, ametutoa wakati mwingine kwenye kutaka baraka za kipepo, ametuleta huku. Kitu anachotaka tulithi mambo yake, tulithi baraka zake za ajabu, tulithi uzima alio nao Mungu, kwa sababu tukiangalia uzima ni haki yetu kama watoto. Kuwa mzima wewe ni haki yako, sababu wewe ni mtoto wa Mungu. Utaenda kwa nani kama sio kwa Mungu wako? Unaenda unadai, Mungu, mimi naumwa, hapa panaumwa, hapa panauma, unamwambia Mungu kwa sababu ni haki yako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mambo yote ya afya na mambo yote katika maisha yetu ya kila siku tunatakiwa kuwa nayo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumefika mwisho. Nimefika mwisho. Aliye na swali.